Machozi ama mfuta machozi. Niite Mastermind wa ukweli ama mfuta machozi. Sikia hii. Kama siyo mama na baba, mimi siwezi kuwa hii dunia. Ndiyo manake mnasikia leo natoa umziki kwa sababu ya mama na baba.
Aweka.
Kama siyo wao waliungana, ndio wakafikia mahali wakanizaa, mimi siwezi kuwa hapa kwa hii dunia leo.
Hawenzi lundi nani si yetu.
Sikia kweli. Yes, mimi kwanza nashukuru sana mahali kuna mama na baba, kwa sababu wao waliungana, ndiyo maanake sasa mnaniona hapa. Ndiyo sasa hivi natoa huu muziki kwa sababu ya mama na baba. Kama siyo wao, mimi siwezi kutoa huu muziki, ndiyo maanake mnasikia. Yes. Kile mimi naweza sema hivi, kuna wale wanatamani kuwa na mama na baba, na wao kwa sababu waliachwa wakuwa watoto wadogo sana. Sasa hivi wako watu wazima, wanatamani sana kuwa na baba na mama kwa sababu wao ndio kila kitu chote maishani. Yes, wacha nikwambie, kama wewe uko na mama na baba, shukuru Mungu kwa sababu kuna wale wana baba na mama mpaka sasa hivi tangu wakuwa watoto wadogo waliachwa, bado tu wanafikiria sana mama na baba watatoka wapi. Yes, ila iko kama wewe uko na mama na baba, watunze tu kwa uzuri, hata kama wewe uko na pesa ngapi tu watunze, hata kama wewe uko na magari wabebe, usiseme ati wao ati mama na baba ati wao wana kitu ni maskini. Yes, wao tu ni wazazi wako walijitolea ndio wakakuzaa, na kama wakuwa wanakupenda wao hawezi kweli kujitolea wakuzae. Wacha mimi nikwambie ile kweli ni peke yake, leo tunza baba na mama, kwa sababu hakuna tu wazazi utapata.
Ricky Melody's Touch. Ricky Melody's Touch. Ricky Melody's Touch.
Kuna wale kweli wanashangaa na mimi kwa sababu natoa huu muziki.
Ricky Melody's Touch.
Huu muziki mimi natoa kwa sababu ya mama na baba, kwa sababu wao wananiombea dua, ndio mimi mtoto wao nizidi kweli kutoa huu muziki, ndio dakika ya mwisho nifike kweli kwa wazazi.
Ricky Melody's Touch. Ricky Melody's Touch. Ricky Melody's Touch.
Purity mtoto wa Kimasai wai, mbona umenilaghai? Sijalijua langu kosa ama safari yangu ulihisi ni kifo. Nakumbuka vyema yangu safari nilipotoka kijijini kuelekea mjini kwenda kusakaria. Maisha kijijini yalinishinda, daily kwenda shamba na mavuno hakuna, hakunaga.
Suspect na mia biro ndakurevenge baadaye.
Alfajiri.
Ricky Melody's Touch.
Purity mtoto wa Kimasai wai, mbona umenilaghai? Sijalijua langu kosa ama safari yangu ulihisi ni kifo. Nakumbuka vyema yangu safari nilipotoka kijijini kuelekea mjini kwenda kusakaria. Maisha kijijini yalinishinda, daily kwenda shamba na mavuno hakuna, hakunaga. Alfajiri na mapema, basi ya kwanza ndiyo niliabiri, rafiki na mpenzi wangu nikawaaga goodbye. Kumbe rafiki yangu Solomon alinizibaga macho kwa tamaa mbaya iliyomshinda fisi, iliyomshinda fisi, iliyomshindaga fisi. Leo nimerudi kijijini, wawili mnaniogopea, narudi mjini mie na sina kisasi nanyi, hata kama fedha nilitumaga, mali haizidangi utu,
Rafiki wa dhati tunda akalimega, ama ulifikiri safari ni kifo? Sio kifo, sio vizuri hivyo. Kama kulima nimelima, kupanda nimepanda, iweje rafiki mavuno univunie? Wanipa majungu kila nikikumbuka zile enzi za kijijini, maneno matamu uliokuwa ukinipa, mara hani mara switi, kumbe swaiba kisirani anasubiria vita nipie asarani. Walai ulinionyesha nusu ya kifo, sitalipiza lakini sitaisahau, sitalipiza lakini sitaisahau. It is me J Skies, true story.
Purity, mtoto wa Kimasai wai, mbona umenilaghai? Sijalijua langu kosa ama safari yangu ulihisi ni mtoto wa Kimasai wai, mbona umenilaghai? Sijalijua langu kosa ama safari yangu ulihisi ni kifo.
Nakumbuka ahadi nilizokupa mbele ya wazazi, nilahidi nitaishi nawe kwenye raha na karaha, dhiki na faraja. Purity, wewe ndo uliyenifaa, nilidhani utaishi nami utanizalia wana, kumbe nilikuwa napigia mbuzi gita, nikikumbuka nalia. Waria waria kwa ulonifanyia, nasema sawia yao, nasema sawia, vishingo feni furaha kwao, kwa rafiki ndoa kunivunjia, kwa wali chumvi kuzidia utalika. Aha, Magaza Wariki Records.
Purity, mtoto wa Kimasai wai, mbona umenilaghai? Sijalijua langu kosa ama safari yangu ulihisi ni mtoto wa Kimasai wai, mbona umenilaghai? Sijalijua langu kosa ama safari yangu ulihisi ni kifo.
Sio tam, ni tam tam, Wariki Records. Sewatume, Young P, Future Boy, J Skies.
Cha mganga Master Mind wa ukweli, cha mganga Master Mind wa ukweli, cha mganga Master Mind wa ukweli.
Ah, Inspector Producer Louis P, Producer Louis P. Tena tena na tena.
Kuna siku moja kweli mimi nilikuwa natembea hivi tu polepole, mimi kule kutembea nikatokelezea kwenye kijiji kimoja kweli, nikaona watu wengi sana wamejazana mali moja kweli. Mimi ndiyo hapo nikajiuliza ni kipi kile kinaendelea pale. Ndiyo hapo basi nikasema wacha niende nikaangalie ni nini kwa pale. Kuna wale watu wamejazana, ndio nijue ni kipi kinaendelea. Kufika hapo mimi nilidhani ni kama tu ni sherehe, kumbe ni kifo cha mganga kilifika na mganga yeye akafariki. Kwenye kifo cha mganga penye kilifika, mganga akafariki. Kuna wale watu kweli alikuwa yeye amewatibu wa kwanza tu, kumbe mganga hakuwa na nguvu mingi sana za kutibu hawa watu, ndiyo nguvu ile yake alikuwa kweli amebaki nayo iliisha tu. Sasa wale bado hajatibu, ikabidi tu walie, kwa sababu tu walikuwa wamefika kwa mganga ndio waweze kupata usaidizi, ndio watibiwe, ndio kwanza wapate chanzo. Lakini penye alifariki pia na wao wakasubaa. Hapa tu ni maneno, kuna wengine walikuwa wamepanga safari ya kufika kwenye mganga, lakini pia na wao wenye walifika kwa mganga wakakuta tu kuna gurupu bado kwa mganga tu imesimama ikilia, ndio kauliza ni kipi kile kinaendelea. Wakaambiwa mganga kweli yeye ameshafariki na hatujui venye sisi tutafanya kwa sababu mganga sasa ameshafariki. Pia na wao wakalia sana, wakasema sasa wataanza wapi wamalizie wapi, kwa sababu mganga sasa ameshafariki. Sijui sasa nitafanya mimi. Pia nikaangalia hao watu tu wakilia, na mimi ndio nikatoroka, nikaondoka, nikaenda zangu mimi, kwa sababu hizo mambo mimi kweli sinanga shughuli na kuita mpenzi, njoo karibu na mimi, ndiyo niweze kukupatia zawadi yako mpenzi, njoo karibu na mimi, ndiyo niweze kweli.
Zawadi yako mpenzi, njoo karibu na mimi, ndiyo niweze kweli kukupatia zawadi yako my dear, nakupenda sana, mimi nakuhitaji uwe mpenzi wangu wa ndoa, mimi natamani tutoke outini, ndiyo machizi wenzangu watuone kwamba mimi na wewe tunapendana, ndiyo waweze kujua mimi na wewe tuko wapenzi, ndiyo wachange kukuchezea japo wajue tunapendana. Tukitoka sokoni turudi manyumbani kwa wazazi wetu, mimi na wewe. Tukitoka nyumbani kwa wazazi wangu upeleke kwa wazazi wako nyumbani, ndiyo niweze kutafuta mali nipeleke wazazi wako baby, kwa sababu ni mimi ndiyo nilikutafuta kakuahidi kweli mimi nakuhitaji, na mimi sasa nafurahia nikuwa na wewe mpenzi wangu, aki nakupenda mimi siwezi kukuacha wewe niweze penda mwingine, natamani niweze ukweli kukuvalisha hiyo pete ya upendo, natamani mpenzi ujue ukweli ya kwamba nakupenda mimi sikudanganyi, wachana na wao waseme venye wanasema mpenzi.
Costa Masani wa Beats, ni yule yule Mastermind wa ukweli kutoka Southern, au sio? Mpenzi wangu, kwani nilikosa nini? Ndilo kweli wewe ulikataa kunisikiliza mpaka hadi nimalizie mimi nikueleze. Mimi kweli nilikuwa natamani uweze kusikiza maneno yangu, nikimaliza ndiyo pia wewe uweze kweli kuniambia, lakini wewe ulikataa kamwe kunisikiliza mpenzi. Wewe ukamua kuniacha, ukaenda mali sijui, ukanitoroka, ukaenda mbali na mimi mpenzi wangu, na sasa hivi mimi naumia kwa sababu yako baby. Mchana na kuona kwa macho, pia usiku kwa ndoto nikilala naota na wewe mpenzi, kwa venye mimi nilikuwa nakupenda, kama sikuwa kweli mimi nakupenda, siwezi kukuona mchana kwa macho, pia usiku kwa ndoto mimi siwezi kukuona mpenzi, lakini mimi nilikuwa nakupenda sana, ndiyo manake mimi nakuwaza, sijui kama utaweza kusikia huu wito wangu. Mimi sikuli vizuri kwa sababu yako, mimi nilikuwa nakupenda, hata kama we haukuwa unanipenda, mimi nilikuwa kweli nakuthamini ndani ya moyo wangu, manake mimi nilikuwa kweli nimekuweka, manake mimi ndio nilikuchagua mpenzi. Nataka ujue hivyo mpenzi wangu, mimi nauliza, kwani kosa langu lilikuwa gani? Hilo kweli hutaki kunieleza wewe mpenzi, popote uko, hebu niambie mahali uko, ama ufanye nipashe simu yangu mimi nitakupigia, kwa sababu mimi nakupenda.
Yes, sio mwingine ni yule yule Mastermind wa ukweli ni
Mpaka sasa hivi nimekuweka moyoni mwangu mpenzi wangu, manake ni wewe ulikuwa wangu, pia mimi nilikuwa wako. Wewe ndio nilikuchagua mpenzi, uwe wangu wa moyo wangu.
yes, sio mwingine ni yule yule Mastermind wa ukweli kutoka Southern. Rehema, mbona hulisema wewe kweli utanilinda na mbona bado hujanilinda? Ni kwa nini Rehema? Natamani Rehema unieleze ni kwa nini umeshindwa kunilinda, nami wewe Rehema Utanilinda, na sasa Rehema umeshindwa kunilinda, ni kwa nini? Na ni venye wewe uliahidi mbele wazazi utanilinda. Mbona Rehema ulisema utanilinda, hautawahi kuniacha mi mwenzio, kwa sababu tumependana. Na sasa Rehema umeamua kunitoroka, ukasema hauwezi kuishi na mimi kwa sababu niko na maskini. Kwa sababu Rehema umeamua kuniacha mi mwenzio, wacha pia na mimi nitafute mwingine yule tutapendana, kwa sababu Rehema ulisema hauwezi kuwa na mimi, na basi na pia mimi nikasema wacha nitafute mwingine, ila hiko kweli naumika moyoni mwangu mimi kweli.
Ni yule yule Mastermind wa ukweli kutoka Southland.
Rehema, natamani ujue hivyo kwa kweli, mi mwenzio naumia moyoni mwangu nikikumbuka kile wewe uliongea kwenye midomo yako Rehema, ulisema utanilinda mi mwenzio, hautajaribu kuniacha ndani ya giza, utanilinda kwa kweli.
Aha. One Family House kutoka Southland. Aha. One Family House kutoka Southland. Aha. One Family House kutoka Southland. Aha. One Family House kutoka Southland.
Lakini Rehema umeamua kunitenga, ukasema hauwezi kuishi na mimi kwa sababu niko maskini kweli.
Aha. One Family House kutoka Southland. Aha. One Family House kutoka Southland.
Na mimi hapo ndio nikakuambia basi natamani unieleze, kwani shida ni gani Rehema, ilo kweli imekufanya mpaka hadi ukaamua kuniacha mimi mwenzio, kwa sababu wewe pia unatafuta wale wenye pesa.
Aha. One Family House kutoka Southland. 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 Aha.
Na hapo basi nikakuambia ni sawa, acha nenda, kwa sababu mimi najua mapenzi yale ya ukweli haimaanishi pesa siku zote.
One Family House kutoka Southland. Aha. One Family House kutoka Southland. Aha. One Family House.
Rehema, najua kuna siku tani.
Hii ni raundi nyingine. Sofia mami, natamani uweze kujua mimi nakupenda. Hebu kumbuka mali tumetoka ni mbali Sofia, najua hivyo. Mimi nakumbuka mali nimetoka, mimi na wewe baby ni mbali. Sofia, nakupenda sana, natamani ujue hivyo. Nataka tuweze kupanga safari yetu tukiwa wawili, tuweze kufika huko kijijini, twende tukasalimu mami na dadi, kwa sababu ile siku tulikuwa tunaingoja sasa imefika, na ni leo, sio kesho. Sofia, hebu fikiria sana, wachana na wale wanaongea, wanataka ati penzi letu ati ifikie kuharibika. Sofia, mimi nahitaji tuweze kufika kijijini, tuweze kusalimu mami na dadi, kwa sababu pia wao wametungoja sana muda mwingi, na sasa leo imefika. Nakupenda sana Sofia, natamani tukiweza kufika kwa wazazi wangu Sofia, tuweze kufika pia kwa wazazi wako, kwa sababu wewe ni wangu, pia mimi ni wako Sofia, tuweze kufika manyumbani kwenyu tukitoka kwa wazazi wangu. Mimi nakupenda Sofia, wachana na wale wanaongea Sofia, mimi nakupenda, mimi ni wako, pia wewe ni wangu Sofia. Natamani niweze kukuvalisha hiyo pete Sofia baby, ndio wazee na vijana wenzangu wasije kupiga makelele. Mimi nakupenda sana Sofia mpenzi, nahitaji uweze kujua mimi kukupenda, mimi nakuhitaji uwe mpenzi wangu, ndio niweze kukuvalisha pete. Natamani baby uchunguze na penzi letu tuitunze baby Sofia, wewe nakupenda sana Sofia, wachana na wale wanaongea, wanataka ati waweze kuvunja ati penzi letu mimi na wewe Sofia. Mimi najua hauwezi jaribu kuvunja penzi letu Sofia. Mimi nakuhitaji uwe mpenzi wangu wa maisha.
Happy birthday my baby, happy birthday my sweetie, happy birthday my baby, happy birthday my sweetie, happy birthday my baby, happy birthday my sweetie, happy birthday my baby, happy birthday my sweetie. Hii ndiyo ile siku yako ulizaliwa mpenzi wangu, ndiyo manake unaona leo nimekuwekea sherehe, ndiyo uweze sherehekea siku yako ya kuzaliwa.
Birthday, happy birthday, happy birthday, my baby. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, my sweetie. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, my baby. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, my sweetie. Happy birthday, my baby. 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 Happy birthday, my sweetie. Ndiyo manake leo nimekuwekea sherehe, ndiyo uweze sherekea siku yako ya kuzaliwa, kwa sababu mimi ukweli nakupenda sana mpenzi, ndiyo manake nataka uweze sherehekea siku yako ya kuzaliwa. Mpenzi, imefika na ni leo kweli, nilikuwa nataka uweze sherehekea siku yako ya kuzaliwa. Happy birthday yako mpenzi, nataka ufurahi. Happy birthday my baby, happy birthday my sweet, happy birthday my baby, happy birthday my sweet, happy birthday my baby, happy birthday my sweet, happy birthday my baby, birthday. Happy birthday, my baby. Happy birthday, my sweetie. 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 Happy birthday, my
Kama penzi ni pesa, ungesema mapema. Ndiyo mimi nikienda nikikosa, ndiyo yako nikope. Kama penzi ni pesa, ungenieleza mapema. Ndiyo nikienda mimi nikikosa, ndiyo yako nikope. Niambie, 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 nijue. Nieleze, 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 nijue. Kama penzi ni pesa, ungesema mapema. Ndiyo mimi nikienda nikikosa, ndiyo yako nikope. Kama penzi ni pesa, ungenieleza mapema. Ndiyo mimi nikienda nikikosa, ndiyo yako nikope. Niambie, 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 nijue. Nieleze, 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 nijue. Kama penzi ni pesa, ungeniambia mapema. Ndiyo mimi nikienda nikikosa, ndiyo yako nikope. Kama penzi ni pesa, ungenieleza mapema. Ndiyo mimi nikienda nikikosa, ndiyo yako nikope. Nieleze, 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 nijue. Niambie, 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 nijue. Baby, ukijua venye hapa kweli nakupenda, huwezi fikiria ati wewe uniache kwa sababu ya maskini wangu. Wacha mimi nikueleze, huwezi kujua la kesho itakuwa aje. Kama mapenzi ni pesa, ungenieleza mapema. Ndio nikienda mimi nikikosa, ndiyo yako nikope. Kama mapenzi ni pesa, ungeniambia mapema. Ndiyo nikienda nikikosa, ndiyo yako nikope. Penzi nakupenda, wacha kuwasikiliza hao venye wanasema ati umeolewa na maskini, ati wewe umekaa kwangu kufanya nini?
Has kwenye beat.
Fanya kweli kuwasikiliza na uzidi kunyamaza. Kama penzi ni
La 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 la. Na, ah. Na ni penye mimi na wewe tumeishi hiyo tu miezi mingi, mpaka mimi kweli ukanishtua, kwani ni sababu gani mpenzi? Ilo kwani wewe ulipata ndio kwangu kama kweli kutoroka. Na ni penye mimi kweli nilikuwa tu na kuthamini mpenzi wangu. Yes, hivi nikikumbuka penye mimi na wewe tuliongea tukiwa wawili, mimi nikakuahidi mimi sitawahi kweli kujaribu kukutenga. Pia wewe ukaniahidi tutaishi na mimi maisha hadi mimi na wewe tufikie mahali tukufe tu tuzikwe. Ala ala, kwani nini tatizo? Kwani imetokea hilo? Kwani ni gani mpenzi? Natamani kweli mimi nijue, kwa sababu mimi nawaza ni kipi kile tu kilitokea, ndiyo mimi na wewe mpenzi tukafikia tuko pamoja. La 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 la. Tatizo la moyo baby niambie, inakela moyo lakini niambie, nikuje kulia, hebu nieleze utanifanya nilia wala sililia.
Zangu ni kwa nini mimi
Tatizo la moyo baby niambie, inakela moyo lakini niambie, nikuje kulia, hebu nieleze utanifanya nilia wala sililia. Mimi kweli tu nashangaa sana, sasa gani ilifanya mpaka hadi wewe ukaamua kutoweka tu mpenzi wangu.
niliamua kwenda kutembelea marafiki zangu. Wacha mimi niseme ukweli, kila siku kweli mimi najiulizanga ni kwa nini mimi niliamua kwenda kutembelea marafiki zangu, ati penye mimi nilifika hivi mali kuna marafiki wangu kweli, wale nilikuwa mimi nawaamini wao ndio marafiki wangu wa dhati, kumbe wao sio marafiki zangu, wao tu ni wa mafisi. Wacheni basi mimi niseme ukweli, hakuna kitu kweli nyinyi mlinifanyia penye nilifika karibu na nyinyi ndio muweze kweli kunisaidia, ila iko Saigodi alinisikia mimi venye kweli mimi nilifika mahali kuna marafiki wangu kweli, wale nilikuwa na watambua ndio wangu wa dhati. Penye mimi tu nilifika hivi ndio niweze kuwaomba msaada ndio wanisaidie, kumbe wao ni wanafiki. Hata saa zile niko karibu na wao wanajifanya ati ndio marafiki, na saa hizo tu nikitoka karibu na wao wanaanzia kunisema sema mpaka hadi wao wananisema chini, kwa sababu ati wao na wanahisi wao sio marafiki wangu kweli wa dhati. Unaweza kuwa na rafiki mmoja na yeye ndiye akuwe rafiki yako, unaweza kuwa pia na wengi na ikuwe wao sio marafiki. Katikati yao 12, mmoja tu ndio rafiki yako. Kwa hivyo wacha mimi kuambia ukweli. Aha, ehewa, mimi hiyo siku nilishangaa marafiki wangu kweli venye wao walinitenga, wakaanza kunisemasema chini mimi, na hapo mimi nikajuta sana, hapana wao ndio marafiki wangu venye mimi kweli nilikuwa na uamini. Ati venye nilifika hivi tu karibu na wao wakaanza kujifanya ati ni rafiki ya, lakini vile niliondoka kumbe nzia sema mimi huyu mtoto wa Kikamba kweli ameumbika kinoma ya hata unaweza tamani kweli ashindie kupitia mbele yako, manake huyu mtoto wa Kikamba kwanza kuvaa kwake hakuna kweli mwingine anaweza vaa hivyo. Mimi sichoki kuambia huyu mtoto wa Mkamba, mimi sijawahi kuona mwingine kama huyu. Mimi nimezunguka dunia mzima, sijawahi kuona mwingine. Nilikuwa kweli natembea ndiyo nikutane na mrembo kama huyu, lakini hakuna mwingine mimi niwahi kumuona tu huyo mtoto wa Kikamba kweli, yeye ameumbika kinoma. Kwanza hata ukimwangalia hivi kuvaa kwake ni kinoma, hakuna mwingine anaweza vaa kama yeye. Mtoto huyu nywele zake ni mrefu kama vile kweli za Kanepei.
Kweli huyo mtoto ni size ile mimi napendanga ukweli tu, mimi siwezi penda mwingine, huyo huyo ndio namtaki akuwe kweli mpenzi wangu, manake yeye amenipendeza. Kwanza kuvaa kwake hakuna mwingine anaweza vaa kama yeye kweli. Nguo zake zile anavaa hanga, hakuna mwingine kweli anaweza vaa, hata kuinama kwake na sijui ni mtoto kweli ya Kikamba ya mimi naweza sema hakuna mwingine naweza kumpenda wacha huyu, kwa sababu nimezunguka dunia nzima nikitafuta yule manzi anaweza kunipendeza, lakini sasa nimeshapata huyu, hakuna mwingine naweza penda kuliko huyu zaidi yangu. Mtoto wa Kikamba kweli, jua wewe umependeza mami, ndiyo manake mimi nakutamani na kusifu kila wakati.
Asha,
Kwanza wewe ni saizi yangu, hakuna mwingine saizi yangu he.
Asha, Asha. Ah. One family, Sultan Hamud. Acha utanifanya ninywe sumu, kama nishikwa ni wazimu. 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 Moyoni nimekuweka kwa kuwa nilikuchagua, hakuna mwingine ni wewe kipenzi changu. Moyoni nilikuweka kwa kuwa nilikuchagua, ni wewe nimekupenda, hakuna mwingine. Wachana na wale wanaongea kwa sababu tunapendana, wanataka ati mimi na wewe tuweze kuachana. Achana na midomo ya wale wanaongea, wanataka mimi na wewe tuweze kuachana. Wanataka nifanye ninywe sumu, wachana na wao kwa sababu utanifanya ati mimi ninywe sumu, kwa sababu wanaongea wakitaka mimi na wewe tuweze kuachana. Nyamaza, wachana na wao, fanya kuwaelewa, wanataka mimi na wewe tuachane. Acha utanifanya ninywe sumu, kama nishikwa ni wazimu. Acha utanifanya ninywe sumu, kama nishikwa ni wazimu. Acha utanifanya ninywe sumu,
Kwani mimi nilikufanyia kosa gani ile ilikufanya mpaka hadi ufikie wewe ukasirike, mpaka hadi uamue kunitoroka, unisaliti, uniache mimi kweli ndani ya giza? Purity, hebu niambie. Nakumbuka venye tuliongea tukuwa chumbani Purity, ndio tuweze kupanga safari yetu ya kuenda Mombasani, ila hiko venye tulifika Mombasani ulinisaliti wewe Purity. Ni kwa nini? Hebu nielezee. Ha, nilifanya kosa gani? Kama mimi sikuwa nafaa mali huko, ungekuwa ungenieleza mapema mimi ndio nikae nikijua. Mimi kweli nilikuambia haki, mimi nakupenda na kuhitaji uwe wangu, na pia natamani uitwe mama na mimi niitwe baba, tuzae watoto wawili, hata kama sio watatu, tukipata wawili ni sawa. Na pia wewe ukaniambia na mdomo yako Purity, hautawahi kuniacha, lakini sasa umeamua kunitoroka, kunisaliti, ukaniacha ndani ya giza, na mimi nikasema ni sawa, wacha nibaki. Ila iko mimi nikasema ni sawa, wacha tu nibakie mimi kuwa tu peke yangu, ha, ndiyo nirudi zangu nyumbani matutoka, nikuwache basi Mombasani ukae na wazungu. Lakini ila iko kuna siku wewe utanikumbuka Purity, jua kuna kesho, kwa sababu utateseka hapa Mombasani. Kuingia ni rahisi, kutoka ndiyo ngumu. Purity, mtoto wa Kimasai, jua ile kosa umefanya.
Mastermind ukweli, mfuta machozi, mfuta machozi, mfuta machozi. Niite Mastermind ukweli, mfuta machozi. One Family, Sultan Hamud. Hii ni raundi ingine, hao sio? Njoo mpenzi wangu, kweli mimi nakupenda, achana na wao waonge wenye wanaongea mpenzi, najua wataongea mchana na usiku watalala mpenzi. Njoo mpenzi wangu, nikuvalishe hiyo pete, ndiyo wazee na vijana mpenzi waweze kupiga makelele, kwa sababu yetu mpenzi, kwa kuwa tumeamua kuoana. Njoo mpenzi wangu kweli, nikuvalishe hiyo pete, ndio wazee na vijana wenzangu waweze piga makelele. Nitakupenda wapende wasipende, mpenzi natamani ujue hivo.
Wewe ndiyo nilikuchagua, sijaona mwingine mpenzi. Nitakupenda wasipende mpenzi, karibia karibu yangu, ndiyo niweze kukuvalisha hiyo pete, ndiyo wazee na vijana waweze piga makelele mpenzi. Njoo basi unibusu, ukinibusu pia mimi nitakubusu. Njoo mpenzi wangu, nitakupenda wapende wasipende. Njoo mpenzi wangu Malkia, ndiyo wazee na vijana wenzangu, ndiyo wazidi kupiga makelele, kwa sababu wanasema ya kwamba mimi ni masikini mpenzi, na kwenye mko matajiri mbebi, kwani tumependanaje? Wanasema tutapendana leo na kesho itazidi tuachane, ila iko najua mpenzi wangu, hauwezi kubali uniache.
Oh yes.
Njoo, njoo baby, nikuvalishe hiyo pete sweetie.
Oh yes. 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 Producer, ongeza volume kila mmoja asikie story hii ya kutoka tauni moja kidogo tu. BC YY, mko wapi? Kweli mimi nilikuwa natembea tauni kidogo sana, mali nimezaliwa Sultan Amudu mimi jana ha Mastermind. Nilishangaa sana kukutana kweli na mrembo mmoja, akaniambia yeye kweli amepotea, nimuoneshe njia ya kuelezea saidiza mali, kwa sababu ye anaishi mali na mimi naishi Sultan Hamud, na yeye kweli anaishi mtaa wa Emali na mimi naishi Sukuta. Sasa hapo tutasaidianaje? Na mimi ndio nikamwambia hebu fika pale stage uulize gari kwenda Emali.
Ni suspect na mia biro ya kurevenge baadaye.
Sasa hapo tukapata matatu,